Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amekuja na kushusha hapa taarifa kuhusu Hamisa Mobetto kwamba bwana Hamisa katolewa kachumbiwa rasmi na mahali ambayo anatolewa ni milioni 30 na tayari imeshatoka milioni 15, bado milioni 15. Milioni 15 hiyo ataimalizia Aziz Ki, ataimalizia wakiwa ndani ya ndoa. Na anasema kwamba jamaa anasema Aziz Ki kwamba akishamaliza harakati za ndoa na nini basi na anatakiwa na Aziz Ki amependekeza kwamba amuoe Hamisa kabla ya Ramadhani kuisha. Na Juma Lokole anasema kwamba Aziz Ki msimu huu ukiisha, jamaa anaondoka pale Yanga. Kwa hivyo narudi zake Uarabuni. Unaona bwana, kwa hivyo ataenda huko na Hamisa. Sasa Juma Lokole anajiuliza, je, dada yetu ataweza maisha ya ndoa? Maana akiolewa lazima akaishi umangani Uarabuni na mume. Sasa itakuwaje? Ndoa hizi jamani za kuishi mbali na mume zina mambo mengi sana. Tuombeane Mungu kwa kweli.
Ukisikia mwali kakimbia na jungu la pilau ndo hii sasa. Mwali kakimbia na jungu la pilau. Jamani, nikiwa naombea mimi nasikia raha, mwili unanisisimka, vipele vya raha vinanitoka mwilini. Jamani, huu ni umbea wa moto na ni mkubwa. Acheni kazi zote nisikilizeni na hutubia taifa. Dada yenu jamani, dada yenu kachumbiwa juzi, kama sio weekend iliyoisha hii, kachumbiwa. Barua kashatolewa, barua ya posa, kashachumbiwa, kataka mahari ya milioni 30 za Kitanzania. Bwana harusi ametoa milioni 15, bado milioni 15. Na mkumbuke kwamba kaka bwana harusi anahama timu. Bwana harusi anaenda zake huko timu nyingine msimu huu ukiisha. Kilichokuwepo, bwana harusi anataka kuoa haraka aondoke na mke wake Uarabuni, sio Tanzania. Sasa tumuombee dada yetu, anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. Tamko limetoka, anataka kuolewa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kesho kutwa. Mnanielewa? Are you understanding my guys people? Anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. So taratibu zote zinaendelea sasa hivi. Najua utashtuka dada, nimejuaje? Mi ndo naitwa Juma. Juma mambo yote. By the way, nimefurahi. Hongera sana dada yangu, ukawe mke bora, utulie, umzalie watoto. Sasa yule aliyozalishwa.
Sasa maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Ambako huyu hapa anasema kwamba huyu ni Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Yakasema pia kwamba kumbe Tanzania kuna watu wanaolewa kwa mahari ya milioni 30 kwa sababu kwamba Hamisa wetu apate kustirika isena ndoa ikadumu milele na milele. Yakasema kwamba mtoto mbea sana wewe. Yakasema kwamba aliyezalishwa aungane na sisi tuimbe wimbo wa Rose Muhando ule wa waliozalishwa walionizalisha wamenikimbia, baba nipe uvumilivu. Familia ya Aziz Ki ndio maboya sana, wameshindwa kumuopoa kichwa kitenesi, kwamba wameshindwa kumuopoa kichwa kitenesi, uchawi upo miaka 30 nyakunyaku. Mahari milioni 30, kazalishwa na wanaume wawili, kila mtoto na baba yake. Anasema kwamba anastahili aole, kwamba anasema kwamba Fanta ndo anastahili aolewe na Aziz Ki. Fanta ni nani huyu? Yakasema kwamba nenda wewe ukamsaidia basi kuondoa huo uchawi. Yakasema pia kwamba kabla hata sijasikiliza ngoja mimi ni comment. Yakasema pia kwamba kodi rahisi sana hii kuliko maisha yangu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anayeolewa na aliye kwamba kwa hiyo anaolewa na aliyekosa penalty. Yakasema pia kwamba kachumbiwa siku yangu, kwamba kachumbiwa siku yangu. Ulizeni familia yake, sema dada yetu msiri sana.
Akasema pia kwamba anawaza milioni 30 wakati mtaani huku unamwambia 500,000 anakujibu na nusu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema sema watu bwana na nyota zao mjini. Mahali milioni 30. Hongera sana damu nzuri na ila anastahili kwa kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kama ni kweli Hamisa akiolewa itakuwa poa sana. Aziz Ki tunampa uraia. Akasema kwamba familia tupo lelelele. Anasema kwamba tafuteni vichaka mjifiche. Kwa sababu kwamba ndugu upande wa mke si hatuna shida, tuna raha, sijui nyie huko. Kwa sababu kwamba yule aliyezalishwa kwani ni wa kwanza kuzalishwa. Hamisa Mobetto mwenyewe aliwahi kuzalishwa na Elizabeth Michael akambebea majizo juujuu. Anasema kwamba ila hilo amlisemi. Anasema mjini kila mtu ashinde mechi zake mzee. Anasema kwamba jamani, ikawe heri kwako dada Hamisa Mobetto, achana na wanafiki. Kula kunya ale kukwa kila akinya bata kaalisha. Huyu akaja akasema pia kwamba mwacheni aolewe, tumefurahi sana jamani Hamisa kuolewa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Aziz Ki ni tajiri, ni vile tu hapendi kujionesha. Yaani ukiona mahali Hamisa ametulia lazima hapo kuwa na pesa. Huyu akasema kwamba nyinyi mnaotaja Hamisa hivi, Hamisa toka lini akawa na nyota ya ndoa? Huyu akaja akasema pia kwamba yule aliyezalishwa naye atapata wake. Kwamba yule aliyezalishwa naye atapata wake. Mbona Hamisa wakati wanaume wote walimzalisha walimuacha? So mama Kichanga naye atapata wake wa kufa na kuzikana. Kwa sababu kwamba mbona hujasema Aziz Ki anamjengea Hamisa mjengo wa kifahari ufukweni mwa bahari? Yaani wakioana tu wanakuwa wanaishi pamoja. Kwa sababu kwamba mbona umejiwahi fasta na unafiki, bora aolewe zake, labda utapumzika kumsimanga. Mara Juma Lokole ka ila mimba ile mimba iliyosemwa anayo sijui iliyeyuka. Kwa sababu kwamba jambo jema jamani, hapo dada azidishe dozi tu ili hata pinipini akitoka mwamba awe anapaisha. Yakasema pia kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo. Anasema msichokijua ni mwezi ujao. Kama hamjapata kadi basi sasa hivi mjue hamtamuona Ibrahim Traore, maana ndiyo mgeni rasmi kwenye shughuli ya Hamisa Mobetto.